Tupo hapa bwana, tunamwona Mabawa mwenye mabawa yake, mshikaji wetu wa nguvu, mshikaji ana mambo mengi, kila siku ana ujio huyu. Yaani huyu kila siku ana ujio. Huyu kila siku ana ujio. Kwanza umependeza sana, looking good. Yaani hivyo ndio unatakiwa star, you supposed yani to look different.
Kwa sababu ya wifi yako pale.
Wifi, asante. Niambie, wow, sasa hivi tuna singeli kali sana.
Fresh. Ya,
Yaani imekalisha watu wote mjini.
sasa hivi kinyume na Mabawa huwezi kukuta mtu mwingine. Yeah.
Unazungumzaje siku ya leo first of all?
Mi kwanza nishukuru uongozi mzima wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tukizungumzia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein kwa nimesikiliza leo hotuba yake, lakini kati ya kipengele ambacho kimenigusa na nimekifurahia ni kutuona wasanii, kutuzungumzia wasanii na kutuambia kwamba atatutupia jicho. Na ndani ya huu mwaka, juzi moja tulikuwa naye Kisiwandui, katika hotuba zake pia aligusia wasanii, na hii sasa hivi kila mahala ambapo anakwenda kutoa hotuba anagusia wasanii. Ina maana ni kitu ambacho tayari kipo katika akili yake, na na imani kwa sababu Mheshimiwa Rais sio mtu wa kuongea alafu akashindwa kutekeleza.
Ile ilikuwa ni freestyle ile au ilitokea tu hadi sijaelewa pale siku hiyo?
Kumbe uliona?
Hatari ya baba.
Ile hatari. Unajua rais ni mtu ambaye ana mambo mengi katika kichwa chake. Kwa hiyo mpaka unamchekesha rais, umefanya kazi.
I say hatari.
Ya kweli. Ya, haikuwa full style, ile ni nyimbo maalum. Kuna nyimbo inaitwa Mitano Tena. Kwa hiyo nilienda pale kama ni zawadi kwangu, lakini alizidi kutupa nguvu kutuambia ndani ya huu mwaka huu ambao umebakia kabla kuingia 25, basi wasanii atatufikia, na atatufikia kwa namna kubwa sana ambayo hatujategemea. Mimi namwamini sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, ni mtu ambaye akieleza kitu, akiahidi lazima atekeleze. Tumeona mengi sana ametekeleza, uchumi, mambo ya kijamii, barabara, afya, sijui kitu gani na gani, lakini kwenye sanaa wakati ameahidi, mimi nahisi kama ndo tayari tumeshapata. Tusubiri tu. Yeah.
Haya, huyo ni Alatish Mabawa, kila siku ana ujio mpya, mzee wa singeli sasa hivi mjini. Mimi naweza kumuita hivyo. Hongera sana bro. Zinafanya vizuri. Sisi tunachotaka video.
Video nitakuletea kesho kutwa.